Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hili sasa jamani, limeshakuwa ni beef. Nimetoka kuletea taarifa kwamba bwana, siku ya jana kuna wimbo ambao uliweza kutoka unaitwa Champion Remix. Harmonize mle ndani kashirikishwa na msanii ambaye anaitwa Kontawa, msanii wa hip hop. Sasa katika kushirikishwa kwake Harmonize mle ndani kwenye ule wimbo wa Champion Remix, Harmonize aliweza kuachana kina Babu Tale, Mkubwa Fella, Sallam SK na Diamond Platnumz, ambapo yeye alimuita Asaki wa Tandale, unaona bwana. Lakini pia Sallam SK akamuita Kipara, kama ambavyo ilifumukaga zamani jina kwamba eti anaitwa Kipara Ndezi sijui yani hivyo yani, au sio? Na kina Babu Tale na Mkubwa Fella yeye akawataja tu kama jina yao fresh, kwa sababu tunakumbuka kwamba Harmonize ametoka pale WCB haelewani na Sallam SK, ndio maana amemuita Kipara. Sasa Sallam SK baada ya kusikia ameimbwa mle ndani kwenye hiyo ngoma ya Kontawa ambayo ni Champion Remix ikamshirikisha Harmonize. Baada ya Sallam SK kusikia Harmonize amemuimba mle ndani, amekuja na kumjibu. Kama tunavyofahamu Sallam SK na Harmonize hazipandi kabisa, yani hazipandi kabisa. Unaona bwana, Harmonize anasema nimetoboa mbele ya Mkubwa na Tale, Kipara na Saki wa Tandale. Mziki sasa hivi sijui sio ni nini, mziki uko huru kama kambi ya kama kambi ya Kambale. Kwa hiyo ameimba mle hivyo vitu na akasema pia kwamba katika rekolebo yetu sasa hivi tumebaki wawili, unaona bwana, mimi na Ibra. Kili na Chidi haikuwa riziki, lakini Angela pia wamemshika masikio. Sasa Sallam SK akaja akasema, kwa hiyo kaua record label kafungua kundi wanajiita Wagambo Mtumbili, au nimeelewa vibaya? Sababu Harmonize anasema sasa hivi kwenye record label wako Mtumbili. Kili na Chidi haikuwa riziki, Angela pia wamemshika masikio. So hapa Sallam SK anasema kwa hiyo jamaa kaamua kuua record label yake na kufungua kundi ambalo wanajiita Wagambo Mtumbili. Akaja akasema kwamba tajiri Aristotle anasema tajiri basi inatosha tajiri, inatosha tajiri, inatosha tajiri. Yakaja akasema mwambie tajiri inatosha, kwa sababu kwamba dogo bangi zinamharibu yule. Aliamini bangi zinaweza kumpindua mtaalamu wa hizi kazi. Yakaja akasema huyo ndo Don Mendes, kwa sababu kwamba tajiri anachamba huyu, kwa sababu kwamba acheni umbea. Huyu akaja akasema kwamba Aristotle wewe naye chizi kweli, tajiri uko wapi? We uchao na kufanya uonekane sio mwanaume, fala wewe. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Juma Lokole akaja kwa emoji ya kucheka. Huyu hapa mwingine akaja akasema haya sasa Kipara kanunua ugomvi. Haya ndo mambo Konde anapendaga, ni kutrend tu. Kwamba bwana Sallam SK hapo kanunua ugomvi, na hivyo ndo vitu ambavyo Harmonize anapendaga, ni kutrend tu. Yakaja akasema kidogo nishangae chawa wa Harmonize si comment. Sema jamaa wamemfanya kuwa msanii wa Insta tu huku wao wakaenda global. Akija kushtuka anakuja kukuta kina Zuchu wako mbali sana, yeye ni mtu anabaki kulialia tu airport. Mwingine akaja akasema anasemaje huyo? Anasema he, ndio lengo lake kumbe. Atakuwa vipi relevant unafikiri? Bila kuwataja mabwana zake. Jamani hapa ameandika kidogo matusi. Pia mwingine akaja akasema hapa Tanzania vijana wanataka support yako mkuu, na uwasaidie wasonge mbele, sio kuwakatisha tamaa. Akianguka inapaswa mwambie inuka tena usonge mbele. Mtoto akinyea mkono unapaswa haupaswi kuukata brother. Neno lako limeniumiza sana. So huyu hapa yeye analaumu kwamba Sallam SK si mtu wa kukatisha mtu tamaa, kwamba Harmonize kavunja record label akafungua kundi wanajiita Wagambo Mtumbili. So hapa anasema ati Harmonize hapa Tanzania vijana wanataka support ya Sallam SK, lakini Harmonize kameimba mle ndani.
Yakaja akasema wawe na adabu sasa kama wanataka sapoti, kwa sababu kwamba selfishness anasema ndo inaua game ya bongo. Na sehemu mwingine akaja akasema kuna neno moja tu unapaswa kujua, mtoto akinyea mkono usiukate. Kwa sababu kwamba yes, mwanajeshi tajiri msanii international, wacha tuangalie movie. Yakaja akasema kwamba na unatakiwa ukumbuke kuwa hata huyo mtoto anapaswa kuwa na adabu, sio kuleta upuuzi na jeuri za waziwazi mbele za watu wengi, tena walomzidi kila kitu. Anasema kwamba wacha tu apewe madongo yake. Yakaja akasema kwamba sasa nani kateleza au nani kanyea mkono? Tembo anaishi poa tu kuliko hata hizi chawa za Asaki wa Tandale. Mangoma yanaenda, albamu imeenda, hera ipo ya kutosha, shida nini brother? Kwa sababu kwamba hawa hawaelewi, usikute Konde anajiweza. Watu wanahisi ana kwamba watu wanahisi anapotoa diss track anakuwa kama anaomba msaada. Anachokifanya anajaribu kutueleza yaliyo chini ya kapeti. Mwingine akaja akasema kwamba kutoboa mbele yenu sio kazi ndogo, na Konde katoboa, lazima apewe heshima yake, yeye ni champion haswa. Unaona bwana, so hawa ni watu wengine wanamwambia SALLAM SK kwamba msanii kutoboa mbele yenu ni kazi sana, lakini Harmonize katoboa mbele yenu, so inabidi apewe heshima yake. Mwingine akaja akasema kwamba unaongea nini wewe, angetoboa bila hawa angelikuwa akajitengenezea mwenyewe na kujikuza kwa pesa zake mwenyewe. Basi hapo mungesema bila kupitia mikononi mwa WCB, lakini huku katoboa, lakini huko ndo kutoboa bila hawa. Anasema kwamba vipala kwamba lakini huko ndo kutoboa bila hawa vipala. Mnasikiliza mistari ya bangi mnaelewa na nyie. Anasema Harmonize hajatoboa kwa pesa yake mwenyewe, katoboa kwa pesa ya hawa hawa ambao wanawaita Masaki wa Tandale. Du,